Mtazamaji, hao ni wanasimba ambao wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya kusherehekea siku yao. Leo hii ni Simba Day kama ambavyo nimekuambia. Mashabiki hao wamependeza na jezi zao nyekundu, bluu pamoja na nyeupe. Wako katika foleni ya kuingia uwanjani. Tupate mawili matatu kutoka kwao. Habari yako?
Salama za wewe?
Njema kabisa. Umependeza na jezi yako nyekundu, lakini hii ya msimu uliopita.
Ya, unajua ya ubaya ubwela, jezi ziliisha mapema nilikosa, ila next time nitanunua.
Zipo lakini.
Ya, nitanunua.
Sawa sawa bwana. Unajisikiaje kuwa mmoja ambao unakwenda kushuhudia Simba Day siku ya leo?
Kwanza najisikia mwenye furaha na mwenye amani kwa sababu Simba ni timu kubwa na inajulikana. Msimu huu tutaenda kufanya makubwa zaidi ya msimu ulioisha. Msimu ulioisha tulifanya vizuri lakini tulifeli padogo, lakini msimu huu na imani na wachezaji waliosajiliwa msimu huu watatuongezea kitu kwenye kikosi chetu.
Siku hii ya leo pia mnakwenda kuwashuhudia vizuri nyota wenu wapya wakikipiga dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Nani ambao unatamani kumuona zaidi na unatarajia kushuhudia boli la namna gani kutoka kwa Fadlu?
Kwanza system ya mpira wetu unajulikana siku zote, ni timu ya kumiliki mpira Simba, hilo halina shaka. Ila leo natamani sana kumuona Mpanzu kwenye ubora wake, najua ndo atatugea mafanikio zaidi msimu huu.
Mpanzu. Leo Mpanzu zaidi ambao nataka kumuona. Sogea mbele, sogea mbele. Mpanzu leo nataka kumuona.
Ya, Mpanzu leo atatugea mafanikio zaidi na ndo atafungua mwanga wa msimu huu.
Sawa sawa. Kwa nini naamini safari Mpanzu atawapa zaidi kile ambacho mnakihitaji kuliko msimu uliopita?
Ni zaidi na ashazoea kufanya bora na ataendelea kufanya bora kwa misimu yote. Tanzania sasa hivi hamna winga kama yeye.
Ndio.
Ni wengine hao ni propaganda tu, hamna winga kama yeye sasa hivi.
Sawa sawa. Bwana asante sana. Huyo ni mmoja ya shabiki wa Simba. Yeye anasema kwamba siku hii ya leo anataka kumuona zaidi Mpanzu. Kama ambavyo unatazama wana Simba wamependeza kweli kweli. Nizungumze na mwingine bwana dada amependeza kweli kweli. Mambo?
Mambo poa dada yangu.
Uko vizuri?
Niko vizuri, ubaya ubwela.
Umependeza mwenyewe.
Asante.
Bwana, umejiandaje kwenda kushuhudia Simba Day?
Eh?
Umejiandaje leo kushuhudia wachezaji wako na
Yaani nimejiandaa vizuri. Cha kwanza kabisa napenda nimefurahi kuwaona wanasimba wenzangu. Sisi ni familia.
wewe? Sawa sawa. Leo hii mechi unatarajia itakuwa ni ya namna gani? Unatamani kumuona mchezaji gani zaidi?
Kibu Dennis.
Prosper. Kibu Mkandaji.
Pacome. Na yule Pacome na
Sawa sawa. Sawa sawa. Jina limemtoka, anasema jina amesahau jina kidogo. Mwana Simba huyo, nadhani furaha imekuwa kubwa zaidi. Bwana, warembo ni wengi bwana, mambo umependeza.
Poa. Asante.
Majina yako?
Naitwa Salma.
Unatamani leo kumuona mchezaji gani zaidi?
Mimi nampenda Kibu.
Kibu Dennis. Huyu mwingine anasema Kibu Dennis. Kwa nini Kibu Dennis? Sijasikia mchezaji mpya akitajwa hapa hata mmoja. Mwingine niongee naye bwana. Vipi?
Mambo poa, shwari.
Uko vizuri?
Niko poa sana leo.
Bwana, unaonekana una vibe kweli kweli.
Sana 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 sana.
Baadaye mnakwenda kucheza na Gor Mahia.
Naam.
Unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani na unatarajia kushuhudia nini zaidi?
Itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu kwanza tunakuja kuona kikosi chetu ambacho kimetengenezwa kiwa huko pre-season. Kwa hiyo nina imani tutakuja kuona game nzuri na tutapata ushindi.
Mchezaji gani unatamani kumuona?
Mimi natamani kumuona ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Bwana Elie Mpanzu Kibisawala ndio wanatamani zaidi kumuona siku hii ya leo. Sawa. Mechi ni baadaye na kupitia Almas Digital tutakujuza zaidi. Unavyotazama hao ni wanasimba mbalimbali wakiwa katika foleni wanajiandaa kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuendelee kuzungumza na kupiga nao story bwana. Uhali gani? Uko vizuri? Majina yako? Hujachangamka leo, siku yako bwana. Siku ya wanasimba leo. Sawa bwana. Bwana vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko
Leo natamani kumwona mchezaji gani zaidi?
mimi yoyote, wote wazuri.
Wote wazuri. Wote wazuri anakuambia bwana vipi?
Safi kwema.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Nilikuwa naitamani sana Mike, niambie leo umejiandaaje kwenye Simba Day?
Ya, namshukuru Mungu tumejiandaa vizuri, usajili umefanya vizuri, baadhi ya viongozi imara kama kina Babla amerudi. Kwa hiyo naamini mambo yanaendelea kuwa mazuri katika Msimbazi.
Kwa hiyo umefurahi sana kuiona hii bodi.
Ya, nimefurahi sana kumuona Babla karudi, magoli kama mwenyekiti kwa na usajili tuliofanya naamini watatufikisha nchi ya ahadi.
Leo nani unatamani kumuona zaidi?
Leo natamani kumuona Ali Hassan Kante pamoja na Nabi Kamara.
Wapi hao wote?
Ya.
Bwana
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Kama kawa.
Bwana, wewe Simba au Yanga? Maana sikuelewi.
Mimi ni mnyama mnyama mnyamani, sijai kuvaa jezi hata siku moja, nimerithishwa kutoka kwa baba hii.
Hongera.
Mambo vipi?
Safi kabisa bwana, leo Simba Day.
Yaani
Unaionaje kwanza huku nje shamra shamra na vitu
kwanza umeona rangi zilivyokuwa hizo? Hapa ni bluu, nyekundu na weupe.
nimeziona ndio ambazo zimetawala.
Yaani paka basi paka wananichanganya mimi
Unachanganyikiwa kwa sababu gani?
kwa furaha aliyokuwa nayo kwa Simba yetu wa leo wa day.
We, nani unatamani kumuona zaidi baadaye na unafikiri utashuhudia mechi ya namna gani?
Bwana mimi nilikuwa natamani sana kumuona Bajabiri, sema ndio hivyo yuko majeruhi. Mwingine nilikuwa namtamani kumuona huyu Kante bwana wewe. Ah, roho yangu ile.
Nini Kante bwana we.
Huyo ni kiungo kwa Tanzania hii, hakuna kiungo zaidi ya yule.
We. Amekuja kutibu madonda yote.
Yaani ukishamtoa Kagoma, ukishamtoa Kante kwa Tanzania hii,
Wale wawili wa Kagoma na Kante
labda huyo alikuwa ametuondoka kidogo kidogo, Mkude ndio anakuja kuja katika hizi level zao.
kidogo. Mara tambo zimeanza mapema sana ndugu yangu.
Kwa Simba hii ya Fadlu ya mwaka huu ninavyoiona, kwa kikosi ambacho amekisajili kutokana na uhitaji wake, naiona mbali sana, ndio maana naifurahia kama bado sijaiona.
We, unaonekana una imani kubwa na matumaini makubwa sana.
Sana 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 sana.
Bwana, tukutane baada ya mechi. Kwanza mechi unaionaje? Na Gor Mahia.
Mechi ya leo ni simple kwa sababu ni ya kirafiki, ya upendo, umeona, ili kuangalia wale kwa train, yani wachezaji wetu wamejiandaa kiasi gani. Yani leo tunaenda kuona burudani na kufurahia.
Lakini sikukuu bwana, leo mkifungwa itakuwa vizuri bwana. Sikukuu, lakini sikukuu inaendaje vibaya?
Yani leo hata kama tukifungwa, kwa sababu ule ubadilishaji wa wachezaji, kwa kila mchezaji apate nafasi. Unajua kuna mchezaji anakuja hawezi kuingia ndani ya kikosi kutokana na mfumo, alafu kuna mchezaji anayekuja anaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Sasa pale unapobadilisha badilisha, kuna sehemu kidogo inaluzi, ndio mtu anayempinzani anaweza akapata yani chance akashinda. Hatutaumia sana kwa sababu tunajua kama mimi nini mshabiki naelewa, kwa hiyo siwezi kuumia.
Tumalizie, Mbosso leo anatumbuiza na ndio msanii. Nyimbo gani unaipenda kwa Mbosso? Maana sasa hivi kuna EP yake ambayo ina trend sana.
Huyu Mbosso alioimba Selevani, acha acha acha,
Sele. Na Sele huyu huyu mmempata.
si mchezo.
Mko naye.
Mbosso alikuwa anatuficha kipindi hiko, yuko WCB anatuficha, alikuwa tujui yuko wapi.
We.
Juzi alivyomsikia mwenyewe alivyosema bwana, mimi ni Simba mnyama. Bwana, nilienjoy sana.
Kwa hiyo
Kwa leo yani nitampigia shangwe la mwanzo mwisho, mwenyewe ataona yule Selemani ndo yule.
we Sele.
Hakika sana.
Nikushukuru.
Basi asante sana.
Sawa, huyo ni mwana Simba, yeye yuko Benjamin Mkapa na anatamani kushuhudia vitu vingi sana, ukiacha burudani ya mpira, lakini pia kumuona Mbosso Khan mshedede, anasema ile Selemani we Sele Sele. Balaa bwana huyu bwana. Tumalizie kuongea na baadhi ya mashabiki leo hii, pamependeza kweli kweli, maua ni mengi, kuna watoto bwana wazuri hapa. Mambo marhaba, unaitwa nani? Unaipenda sana Simba? Unampenda mchezaji gani?
Yeyote tu.
Wote sawa bwana, wewe wamependeza kweli kweli. Wengine wana aibu. Nikwambie tu kwamba uendelee kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali, lakini hapo baadaye tutakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa Simba na Gor Mahia. Vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri bwana?
Uhakika.
Tamasha unalionaje? Shamra shamra hizi unazionaje?
Unyama wewe mwenyewe unaliona. Liko poa yani. Bamba tupa.
Baadaye katika burudani ambazo watu wanasubiri ni kumuona Mbosso, lakini pia mechi ya Simba na Gor Mahia. Tukianza kwa Mbosso, nyimbo gani ya Mbosso ambayo unaipenda zaidi?
Ndio. Mbosso. Ah, nyingi.
Nyingi.
Nyingi sana. At least kama tatu hivi.
Katika taja hata hiyo.
Power, Avi bwana. Na nyingine nyingine nyingi tu.
Sawa bwana. Na mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Msanii anatamani kumuona?
Mchezaji.
Mchezaji Abjabel. Jabel.
Taja bwana.
Jabel.
Sawa sawa bwana. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba endelea kuhakikisha unaikumbatia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Teddy Tino, niko hapa Benjamin Mkapa na kameramani wangu Mihaudi Poison Khan.